Watawala, mwangaza na mvua utukawia, vyakula, vinywaji ni vingi kwako, daima milele tutakusifu.
Bwana asifiwe, wapendwa wetu mliomo manyumbani, tungependa kuwakaribisheni kwa moyo nyenyekevu katika ibada yetu ya siku ya leo hapa AIC Mlimani Lodwar. Mahali popote ulipo, tungependa kukaribisha kujiandaa moyo wako tunapoanza ibada yetu ya siku ya leo. Jina langu ni Joram Ekale. Hapo baada tungependa kufungua ibada yetu kwa maombi. Tuamini na tuombe. Baba wetu mtakatifu, Mungu umba mbingu na nchi, Mungu wa vitu vyote, Mungu ambaye unaishi, tunaja mbele zako tukiwa watenda dhambi, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba utusamee, tunaomba upendo wako iweze kuturudia tena Jehova, maana wewe ni Baba wetu, Baba wa vitu vyote. Mungu, twakushukuru kwa ajili ya afya njema, twakushukuru kwa ajili unaendelea kutulinda, twakushukuru kwa maana bado upendo wako imo pamoja nasi. Tualika uwepo wako katika ibada hii. Baba, tunakabili wote ambao wako manyumbani, ambao wanatupata kwa masafa ya kawaida. Jehova, mkononi mwako walinde na watayarishe mioyo yao unapoanza ibada yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Sasa tunaenda kupata somo letu la siku ya leo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Tunaenda kupata somo letu la siku ya leo katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 11 aya 25 hadi 30. Nitasoma. Wakati ule Yesu akajibu akasema, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hiyo ndilo neno la Bwana. Wakristo ambao mnatupata sasa hivi, ningependa kumkaribisha mhubiri ya siku ya leo, Pastor John Ereng. Karibu.
Basi Bwana asifiwe. So nashukuru pia Mungu kwa siku ya leo, na nashukuru sana Mungu siku ya leo tarehe 7 ni mwezi ya 6, Jumapili yetu ya kwanza kwa mwaka huu ya 2020. Pia nashukuru Pastor Reverend na Kaini kwa kunialika pia katika kanisa hii la AIC Milimani. Kwa majina yangu naitwa Pastor John Ereng, ni pastor la kanisa la AIC na Petao.
So siku ya leo tunataka tujifunze pamoja habari njema ya Yesu Kristo akiongelesha wanafunzi wake. Wakati huo kulikuwa na mambo mengi katika Wayahudi, na ndani mwao Wayahudi pamoja na Wayunani, na ndani mwao kulikuwa na watu ambaye tunaita katika lugha zetu ya wakati huo wanaitwa Mafarisayo. Na hao Mafarisayo kulikuwa na watu wagonjwa. Kama sasa hii nchi yetu ya Kenya kuna hii mambo ya ugonjwa ya corona, na imeenea hata watu sasa wanaongezeka. Sasa tumefika 2000 inaelekea 2700. Na hata mpaka sisi vile tunakaa hivi katika sehemu zetu za manyumbani, tunakaa kwa sababu lengo moja kubwa yetu ni kwa sababu ya hii ugonjwa ya corona. Lakini Yesu Kristo akatutia moyo, akatupatia tumaini na akatulishia kwa ajili. Wakati hiyo kulikuwa pia na watu wengi ambao walikuwa na ugonjwa na walikuwa pia manyumbani, na hao watu walikuwa ni watu katika nchi ya Tiro, Sidoni na hata na nchi zingine. Na pia kulikuwa na ugonjwa kubwa ambaye ni ugonjwa wa ukoma. Ndio maana fanya sisi hata sasa hivi tunakaa manyumbani kwa sababu ugonjwa hii ni ugonjwa ambaye unafanya watu wengi, hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Lakini Kristo akatutia moyo ambao tunaenda kusikia siku ya leo, na tutajifunza pamoja, wewe pamoja na mimi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Mimi ambaye nasimama mbele ya madhabahu wako kupeana habari yako njema, mimi tu ni chombo, lakini wewe ndio utanena ndani ya maisha yangu. Na yeyote ambaye atasikia hii habari njema ya Yesu Kristo, Baba, utapanda mbegu ndani ya moyo wake na ndani ya maisha yake, na apate kutafakari. Ataogopa ugonjwa au ataogopa Kristo? Ataheshimu Kristo ambaye yeye jana, leo na hata milele. Katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Jambo la kwanza katika kitabu cha Matthew chapter 11 verse 25 to 30. Jambo la kwanza, nilisema saa zile, baada ya Mafarisayo kukua katika hali ya kupilika za kuhangaika na maneno, Yesu akasema jambo la kwanza, ninashukuru. Wakati ile Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Mwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya iliyoficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Jambo la kwanza, Kristo aliambia Mafarisayo wale hawana imani na hawana roho wa Mungu. Yeye anashukuru kwa sababu Mungu ajifunulia wale wenye hekima, wasomi, maprofesa, madokta, ajifunulia ufunuo ya hii neno. Hata hii ugonjwa ya corona, dunia saa hii hakuna mtu amefunulia chochote kuhusu hata dawa peke yake ya ugonjwa ya corona. Hakuna. Amerika mpaka saa hii bado wanalia, China bado wanalia, pande nchi za wazungu England bado watu wanalia, wasomi wetu katika nchi ya Kenya watu bado wanalia, hawajapata dawa mpaka leo. Amefanya sisi wote tutakaa quarantine moja, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Ndio maana Kristo aliambia Mafarisayo wale hawana imani, hawana ufunuo na hawana roho wa Mungu, akasema hivi, ninashukuru Baba, Mwana wa mbinguni, Bwana wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya walioficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Siku moja na saa moja Mungu atafunulia mtu mnyonge ufunuo hii ugonjwa. Bwana asifiwe. So Mungu wetu atafunulia mnyonge yule mtu ambayo yeye katika maisha yake haamini, waaminiwi. Utaona atafunuliwa ufunuo ya hiyo ugonjwa ni nini, na utaona siku moja, siku ya Mungu ikifika, ufunuo atafunulia wanyonge, mtu kama mtoto, yaani watu waamini katika maisha yao. Jambo la pili, katika mstari wa 27, 26, naam Baba, kwa kuwa ndivyo alivyopendeza mbele zako, akasema, nimekabidhiwa vyote vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda kufunulia, huyo atafunuliwa. Bwana asifiwe. Jambo la pili akasema ya kuwa yoyote Mungu atafunulia hiyo ufunuo ni huyo huyo ndio Mungu anapenda. Saa hii wakati corona ilianza mpaka leo, Yesu akirudi aseme mimi nakuja wakati huu, mwezi hii, mwezi wa 7, nitakuja kuchukua Wakristo. Wengi wao wataenda motoni, wachache ndio wataenda mbinguni. Tutajua hata kwa sadaka, tutajua hata kwa fungu la kumi, wangapi ambayo kweli wanapenda kutolea Mungu, wangapi ambayo kweli Mungu ameita hawa na amempenda, na wangapi ambayo kweli bado wanasimama na kazi ya Mungu, na wangapi kweli ambayo bado wanasimama na Mungu. Yesu akirudi atahesabu kwa majina na pia kwa namba. Wale walikuwa wakijaa makanisani, watu walikuwa elfu, wengine walikuwa 500, makanisa mengine kubwa kubwa walikuwa watu 600, watu walikuwa wengi. Lakini saa hii wengi, Yesu akirudi sasa wakati ya corona, kila mmoja atachukuliwa na corona, wachache ndio watachukuliwa na Kristo. Bwana asifiwe. Na hao wachache ni wale ambao amesema atafunulia siri ya ufunuo wa Roho Mtakatifu, na ufalme wa mbinguni ni wao, watarithi ufalme wa mbinguni. Siku moja nilikuwa naambia Wakristo kanisa la mahali yetu ya Napetao, Yesu akikuja saa hii, wale wamesanyika katika miti ni wale ambao Kristo atakuja chukua, lakini wale wameogopa corona, corona atawachukua kwa sababu wanaogopa corona, waogopa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ana uwezo na ana mamlaka. Jambo la tatu, akasema njooni kwangu nyinyi wote mliolemewa na mzigo. Sisi sasa tuna mzigo ya corona. Saa hii wengi hata wajuu, hata siku hizi wengi hata pengine wale wanasikia hii sauti au wale watasikia hii habari ya Kristo sasa hivi, wengine hata pengine kushika Biblia na kusoma walisahau. Wengine walisahau hata kusoma Biblia, wanangoja mpaka kanisa ifunguliwe. Na Yesu akirudi kanisa inyakuliwa, ambayo ni wewe, sio mimi, wewe na mimi, sio kanisa hii kubwa, sio kanisa la Napetao, sio kanisa yote ambayo wewe unaabudia, bali wewe ndio kanisa ambao umekaa nyumbani, umekaa mahali popote unakaa kwa ajili Kristo alisema, yeyote ambaye amempenda mimi amempenda hata Baba yangu. Umahali popote ulipo, kwa ajili umempenda Kristo, Kristo atakuchukua hapo hapo mahali ulipo, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo miti, kwa hiyo redio, kwa hiyo kanisa, mahali popote ulipo, wewe ni kanisa. Na huyo wewe huyo huyo ambaye ni kanisa huyo, Kristo, ili jue ya kuwa Roho wa Mungu atashuhudia ukweli wewe ni Mkristo mahali popote ulipo, na ile kitu atafanya, atashuhudia wewe kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kusimama na watumishi wa Mungu, kusimama na kazi ya Mungu. Lakini kama wewe tu unakaa mpaka siku ya Jumapili ati wakifungua kanisa ndio ukuje utoe, bado wewe hakuna mahali wewe unafika, ndugu yangu. Shetani anakaanga mjanja, ndiye akasema njooni nyinyi wote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Mzigo hii ya korona tunampa Kristo. Sisi kama Wakristo ambao tunaabudu usiku na mchana, Kristo Mungu wetu, kwa wale waaminio na kwa wale ambao watasikia hii sauti, kwa wale ambao watasikia habari njema hii, na kuambia ndugu yangu, dadangu, Mungu wetu ambaye alituumba sisi katika tumbo la mama yetu au la mama zetu, huyo Mungu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, ambaye aliumba mbingu na nchi, hata yule mtu ambaye alitengeneza hiyo chemical ya corona, huyo huyo Mungu ndiye aliumba huyo mtu. Anataka kupishana na Mungu, mzigo wake Mungu wetu atambebeshe yeye siku moja. Mzigo ya wale watu wamekufa kwa ajili ya corona, huyo huyo atabeba siku moja. Lakini wewe utafurahia na utashangilia kwa ajili utakaa katika mkono wa kulia Mungu Baba Mwenyezi, kwa ajili umetoa mzigo yako umempa Kristo. Hata kama wewe umeshikwa na corona, pewa Kristo, utaona Kristo wetu, Mungu wetu atatufariji, atatupa nguvu, atatupa ushindi, na victory itakuwa kwake Mungu wetu ambaye aliumba mbingu na nchi, na akaumba wewe na akaumba hata mimi pia, Pastor, akaniweka katika hali hii ya kuabudu yeye usiku na mchana. Kwa ule mwaminio akasema, wacha nisome hapo katika mstari, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsi mwenu. Njooni kwangu nyote mliolemewa na mzigo. Kristo ni mpole. Tunafananisha Kristo na njiwa, tunafananisha Kristo na kondoo, tunafananisha Kristo na yule mtu ambaye utasikia mwenzake anaongea pe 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 pe, lakini yeye ananyamaza, lakini mwisho akijibu anatoa neno ambayo ni ya busara, anatoa neno ambayo ni ya ufunuo, anapeleka watu mbele. Ndio maana akasema katika part B, akisema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Kristo ni mnyenyekevu. Nasi pia kama Wakristo ambao tumeamini Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu, na umeokoka kama Mwokozi, umempokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, lazima ufuate kama baba yako, kwa mpole na mnyenyekevu, na utii na usimame na kazi ya Mungu. Ndugu yangu, simama na kazi ya Mungu dadangu, na kusii. Jambo la mwisho akasema hivi katika mstari wa 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Upole wa Kristo ni laini, na pia ukimpa yeye mzigo wako, atafanya mzigo wako abadilishe, ajichunge kama mashini, ikuwe nyepesi ile mzigo unabeba. Kwa ajili yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa ajili yeye jana, leo na hata milele. Na tutasimama na utasikia habari hii, na alafu tutaomba pamoja. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na kuinua na kutukuza na kusifu na nakuinua. Kwa hiyo ulisema jambo la kwanza, ninashukuru kwa wale wote ambao wana doubt sana maisha yangu ya kuwa yeye wewe uko ndani mwao. Jambo la pili, ukapea ufunuo watoto wadogo, hukumpa maprofesa, hukumpa wasomi, ukampa mtu wa chini. Tena atakasema ya kuwa njooni kwangu nyote mliolemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Tumeleta mzigo wetu mbele yako, hata hii magonjwa au ugonjwa wa corona na hii mambo mengi ambayo inaendelea sasa, tumeleta kwako, utupumzishe, tupate amani, tupate ushindi, tupate victory ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tuna imani, kwa sababu tunakuamini wewe, mzigo wako ni laini, tukimpa wewe unabadilisha mzigo ambaye tumekupa kwa mzigo nyepesi ambayo tunaweza kubeba na tutashukuru. Siku moja tutaishi na wewe katika mkono wa kulia Mungu Baba Mwenyezi. Msikilizaji wangu ambaye anasikia sauti ya leo na ambaye ataona na kusikia, Baba apate baraka na apate baraka dabadabo na apate ufunuo maradufu, na siku moja atashuhudia ushindi wako ambaye itamwagika kwake katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante Yesu.
Wa siku ya leo, tumai umebarikiwa mkiwa manyumbani, mkiwa mahali popote. Sasa hivi tungependa kumkaribisha Reverend David Nakai aje na matangazo ya siku ya leo. Karibu.
Asante sana programa kiongozi wa ibada ya siku ya leo, na asante sana mhubiri wetu Mchungaji John Ereng. Asante sana, Mungu akubariki. Ningependa tu kutoa matangazo machache, na haya matangazo machache ambayo nitatoa ni kwamba bado tunahimiza waamini wetu ya kwamba tuendelee kuomba kwa ajili ya ugonjwa ambaye tunajua inakabili nchi nyingi, hata pamoja na nchi yetu na kaunti yetu. Tuendelee kuomba. Tangazo la pili ni kwamba tunaendelea kuomba na kuna mambo mengi tunangojea serikali yetu kutuambia vile tutafanya. Juzi tulipata habari ya kwamba tunaweza kurejea hali yetu ya kawaida ya maombi na watu wachache, lakini bado tunangojea ripoti kamili kutoka kwa serikali. Mwisho, ningependa pia kuhimiza waamini wetu tuendelee kupeana sapoti yetu kwa kanisa. Wale ambao wamekuwa wakisapoti, kwanza tunawashukuru wale ambao mnaendelea kusapoti kanisa kwa matoleo, kwa kifungu la 10. Asanteni sana. Namba ya kanisa ni ile ile, hatujabadilisha. So tunaomba muendelee kufanya hivyo na Mungu atawabariki na Mungu atawasaidia. So Bwana awabariki, Bwana awe pamoja nanyi. Na ningeomba mkisikia haya mahubiri ambayo tumepata leo, tafadhali tangaza kwa wengine ili watu wengi waweze kusikia neno la Mungu. Juzi kuna sermon ambayo zaidi ya watu 6,000 walisikia na walipata. Kwa hivyo tunaomba kufanya hivyo. Ukipata jaribu kutangaza kwa marafiki, kwa watu wengine. Watu wengi wanatembea kwamba wanafikiwa na ibada ya mlimani, na hiyo itakuwa ni mzuri sana. Asanteni sana. Bwana awabariki na Bwana awe pamoja nanyi. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mahubiri ya siku ya leo. Ninaomba wote ambao wamesikia hii sauti, wamesikia hayo maneno, Bwana naomba ili uweze kuwabariki. Na watu wote Bwana ambao watakuwa pamoja nasi kwa kusikia hayo maneno, Bwana awasaidie. Na hata wale ambao wanapata sisi kwa radio leo, mchungaji Laban anaendelea kuhubiri kwa radio, naomba Bwana utubariki. Uwa nasi na utuongoze kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.